Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Neno tulilopewa kwa mujibu wa kalenda ni waraka ule wa Yakobo mlango ule wa pili mstari ule wa 14 mpaka ule wa 18. Niwatangulie kwa msaada wa Bwana. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Hivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu akisema, wewe unayo imani nami ninayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Amen. Watu wa Mungu, ninaomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye yeye siku zote anatuwazia mema na anatupa kibali cha kuendelea kumtumikia yeye kwa njia ya imani, kwa njia ya toba, tukisogea mbele zake kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu yeye ndiye Mungu katika maisha yetu. Watu wa Mungu, leo tumepewa kichwa kinachosema imani isiyo na mashaka. Na miongoni mwetu wengi wetu tunajua imani ni nini. Katika Waebrania mlango wa 11 mstari ule wa kwanza anasema imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sema kwa imani hata wazee wetu waliomba. Imani ni kuwa na hakika. Imani ni kupokea kila ambacho usichokitarajia ukakuta umekipokea. Lakini imani inakuvusha mahali ulipokwenda hatua nyingine. Sema kwa imani hata Rahabu aliomba. Kwa imani hata Ayubu alimuomba Mungu na Mungu akamsaidia. Lakini sio hilo tu. Sema imani bila matendo imekufa. Kuna imani watu wanafikiri ukishakuwa tu na imani basi umefika, lakini anasema imani bila matendo imekufa. Imani ikiwa inaambatana na matendo ndiyo iko hai. Kwa mfano, umekutana na ndugu rafiki akamwambia, mpendwa, hapa nilipo napita kwenye changamoto 1 2 3. Akamwambia, mpendwa, najua changamoto yako unayepitia, lakini mimi nazidi kukuombea. Lakini uwezo wa kumsaidia unao. Lakini kwa sababu naambia utazidi nitakuombea mpendwa, hata mimi nitapita hivyo, nitakuombea. Bado imani yako haijasimama. Imani yako ili isimame, yamkini alikuja mbele yako ni Mungu alimtuma aje, na njia ya kumsaidia unayo wewe. Lakini kwa sababu unasema unayo imani lakini huna imani ya matendo ya kumsaidia huyu mtu. Watu wa Mungu, imani bila matendo imekufa. Jambo la tatu, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huko huja kwa neno la Kristo. Kama una imani lakini hulisikii neno la Mungu, kama una imani Lakini hata kile unachokiomba huamini kwamba umepokea. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huko huja kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Katika somo ambalo tumelisoma, yapo mambo mengi ambayo watumishi hawa wa Mungu, Yakobo pamoja na Paulo, wameyatafakari, lakini pia na Dr. Martin Luther. Na katika mtazamo huu ambao wengi waliutazama na kuona kwamba imani, unamtakia mtu imani, nenda tu mpendwa, Bwana atakutana na wewe. Lakini Dr. Martin Luther baada ya kuona maneno haya na madhara yake na mafundisho ya kanisa la Kirumi kwa kukaza mambo kwamba mtu anahesabiwa haki, anasamehewa dhambi kwa kununua vyeti au kwa kutoa fedha, akasema hapana. Akasema imani, mtu anaokolewa kwa imani na kwa neno la Mungu. Mtu anaokolewa kwa imani na kwa neno la Mungu. Lakini Yakobo anatuambia katika somo lake hili kwamba imani bila matendo. Umeona ametoa mifano pale kwamba mtu anasema ninayo imani lakini hana matendo. Anafika mtu kwako ana uhitaji lakini huwezi kumsaidia. Na ndio maana akatoa mfano mtu mke na mtu mume. Unakuta wana shida na wakaja mbele yako, ukaambia enendeni kwa amani ya Bwana. Tena tutatumia msemo mzuri sasa hivi. Mpendwa, ubarikiwe. Bwana atakupigania. Mungu atakupigania. Tuko na wewe. Enendeni. Ndio maana mimi huwa nasema, yafaa nini kusema Bwana Mungu akubariki angali nyumbani kwangu naona watoto wanalala na njaa? Hiyo baraka inatoka wapi? Yafaa kusema nini imani yako imekuokoa, angali uwezo Mungu amekupa wewe wa kumsaidia mwenzako, jirani yako unao, lakini haupo tayari kumsaidia, ila unataka kumtakia amani. Mpendwa, Mungu atakuinua. Wakati wa Bwana utafika mpendwa. Ndiyo faraja tunazotiana moyo leo. Lakini Mtume Paulo anaendelea kukaza katika kitabu cha Wagalatia mlango ule wa 5 mstari wa 22 mpaka mstari wa 22 mpaka 25. Anasema imani bila tunda la Roho si kitu. Imani ili idhibitike, lazima tunda la Roho likae ndani ya moyo wako. Tunda la Roho ni lipi? Ni upendo, ni amani, ni kumsaidia mwenzako, ni kuishi katika amani na upendo. Hilo ndilo tunda la Roho, na imani imedhibitika ndani yake. Ukisema unamsaidia mtu katika imani, maana yake beba vyote, mbebe, msaidie, mvushe, ndipo imani yako ikapate kukua. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukijifunza watu ambao walipita katika imani, kwa mfano, soma kitabu kile cha Mwanzo, utamuona mtu anayeitwa Ibrahim. Na Ibrahim alipita kwenye changamoto nyingi, lakini imani yake ilisimama katika Kristo. Hebu jiulize swali hili, wewe ni Mkristo, muombaji, unamjua Mungu. Hata ukiamka nyumbani unaambia mtu akwambia akifika tu Bwana asifiwe, tena unajua kuzungumza kwa vizuri kabisa. Sio hilo tu, umepita kwenye changamoto yoyote yule, lakini ikafika mahali Mungu akasema nahitaji hichi hapa, ambacho ndicho roho yako ilipoweka na ndipo moyo wako ulipokaa. Yamkini ni kale kafedha umeweka pale benki, Mungu anasema kakatoe kote, peleka pale Kibamba, ile kazi yangu ikamilike. Wewe cha kwanza unaanza kutafakari, kuna mtoto wangu yuko boarding, nikiitoa hii itakuwaje? Kuna mtoto wangu anaanza pale, kwanza na umri wangu huu, kwanza na hichi na hichi.
Una mambo mengi, unaanza kuwaza nikifanya hili itakuwaje? Lakini Ibrahim aliambiwa huyo mtoto ni wa pekee, huyo mtoto umepewa na mimi Mungu. Mchukue huyo mtoto uende katika nchi ya Moria. Ukifika katika nchi hiyo, upande katika mlima mmoja hapo, ukanitolee mtoto huyo sadaka. Mtoto wa pekee, mzaliwa wa kwanza, nenda ukanitolee sadaka. Ibrahim akamchukua mtoto akaenda na vijakazi. Kafika kwenye mlima akamwambia, bakini hapo, sisi na mtoto tunapanda juu. Hebu tujiulize leo, watu wa Mungu, hata ndani ya kanisa kutoa tu sisi Wakristo sasa ni changamoto. Kutoa kwetu tu sisi ni changamoto. Sasa hili la Ibrahim, anaambiwa mtoe mtoto wako wa pekee kama sadaka mbele za Mungu. Moyo wa Ibrahim ukamchukua mtoto ukaenda naye katika mlima Moria, na akafika kule na akamtoa sadaka. Ndipo Mungu anaona moyo wa Ibrahim. Jiulize, ni jambo gani Mungu anaweza akakueleza na ukaacha kubisha na ukatoa? Utajikuta leo Wakristo wengi vile vya ziada ndivyo tunavyomtolea Mungu, lakini kile cha moyo wa kupenda hapana. Kile ambacho moyoni mwako kinakugusa hapana. Ibrahim aliimarishwa imani, hakukuwa na moyo wa mashaka. Alisimama na akasema, kama ni Mungu amenipa basi na ngoja nimtolee, maana kama ametoa yeye atanipa mwingine, kama kanipa yeye huyo huyo Mungu atanipa mwingine. Leo kwetu tukiulizwa tufike hapo ni changamoto. Sio huyo tu, tuangalie mfano mwingine wa Rahabu yule aliye kahaba. Rahabu pamoja na hali yake, walipokuja wale wapelelezi aliwahifadhi, lakini akawa na imani isiyokuwa na mashaka. Akawaambia, nikiwahifadhi mkirudi mniapie kwa Mungu wenu ya kwamba mtakapokuja kuupiga huu mji mtailinda familia yangu na mimi. Kwa hiyo akawahifadhi na akatafuta njia wakaondoka. Na walipokuja waliulinda. Na hii ndiyo imani yake. Na sasa kahaba kweli kwa maisha ya sasa, ukiangalia wewe eti anakuja kwanza, akija hapa tu akisema mwinjilisti, mmeshaanza vikao 300 kidogo, unaona hayo ndiyo yanayoendeleaga ndani ya mioyo yetu. Yule mwanamke aliyechukua marhamu akamwagia Yesu kwenye miguu alikuwa ni kahaba, lakini alikuwa na imani kwamba mimi nikifika hii marhamu nikimwaga miguuni pa Yesu, haijalishi watu wanasema nini, lakini ninao ushindi wa kupona. Ninao ushindi wa kwamba kuanzia leo sitaitwa tena kahaba. Ninao ushindi ya kwamba kuanzia leo maisha yangu yamebadilika. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sio huyo tu. Tumwangalie Ayubu mlango ule wa kwanza mstari wa 6. Ayubu ambaye alimcha Mungu na kumtumikia Mungu katika roho na kweli, aliyetengeneza maisha yake, aliyeishi katika nchi ya Usi, ambaye alikuwa mkamilifu, hakutenda dhambi ya aina yoyote, alimcha Mungu pamoja na mali zake, pamoja na watoto wake. Na hata wakati mwingine ilifika akaona aende mbele za Mungu kwa sadaka ya upatanisho, ili alete upatanisho, yamkini watoto wake wasikute wamefanya dhambi. Lakini shetani anasogea mbele ya uso wa Mungu ili kuleta dhoruba. Lakini umuoni Ayubu akitetereka, bado imani yake anasimama, imani isiyo na mashaka, anamwamini Mungu.
Wapendwa watu wa Mungu, leo tunazunguka madhehebu mangapi? Ukitaka uponyaji unahangaika kila kona, labda nenda huku, ukifika hapa, sijaona uponyaji jamani, nenda basi kule kwa, nimemsikia nabii mwingine ametokea kule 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 Mbagala, kimbia, unakimbia huko. Hapana, huyo sijapona, kimbia kule kwa yule. Utaenda mpaka wapi mtu wa Mungu? Mwambie mwenzako utaenda wapi sasa? Mbona anakuangalia kwa huruma hivyo? Ndio umeshatangatanga hivyo sasa. Imani iletayo ushindi, imani isiyo na mashaka, ni yule anayesogea mbele za uso wa Mungu kwa unyenyekevu, akiamini ya kwamba hata pamoja na changamoto hii bado yupo Mungu ambaye atanipigania, atanilinda, ataniponya. Haijalishi hata huyu mtoto changamoto anazopitia, lakini ipo siku Bwana hatamuinua. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kuna familia wanakuwa labda na watoto, hasema mtoto amekuwa changamoto jamani, nikifanya hivi sielewi, nimeomba na kuomba, nimejitahidi Mungu na kutolea sadaka ya mzaliwa wa kwanza, nimemkomboa. Sasa wewe unajua kumkomboa mtoto? Muulize, ushakomboa mtoto we Mungu? Nimetoa sadaka ya kumkomboa, nimemkomboa. Umemkomboa wewe ni Mungu? Aliyemleta ni Mungu. Anajua majira na nyakati zake yeye Mungu, za namna ya kumuimarisha na namna ya kumweka katika ulimwengu huu. Maana yake ujue kitu kimoja, lango analopita Mungu, shetani huwa anakaa hapo pembeni. Saa unamkataa Mungu, shetani anaingia. Usisahau jambo hili, Mungu ni roho, na wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu anakaa ndani yao. Usisahau kwamba shetani naye ni roho, na roho yote ile inakaa ndani ya mtu. Sio usiniangalie tu, kamwangalie Mariamu. Malaika alipokuja, Mariamu alimuuliza swali la msingi, linawezekanaje jambo hili angali sina mume? Akamwambia, Roho wa Mungu atakujilia juu yako. Roho wa Mungu atakujilia juu yake. Maana yake Roho wa Mungu akakaa ndani yake. Alafu Mariamu akaweka imani ya kwamba basi kwa kuwa amesema Roho wa Mungu atakaa ndani yangu, maana yake akaliamini lile neno la malaika na lile kusudi likatimia. Unapoambiwa amini tu ya kwamba hata changamoto hii unayopitia, yupo Mungu ambaye ataleta uponyaji, yupo Mungu ambaye atakuvusha hapo ulipo, yuko Mungu ambaye atakupigania na kukulinda. Si kuanza kukimbia huku na kule, mpendwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa leo tunajificha na kivuli hichi cha mwuvuli wakisema jamani, imani, imani. Ukisema unamsaidia mtu, weka na matendo pia. Weka na matendo pia. Usiwe kama yule Mfarisayo na yule Myahudi na yule kuhani. Ila Msamaria alipokuja ana imani, akamsaidia na yule aliyekuwa amepata shida pale, akamtunza. Wapendwa watu wa Mungu, Mungu yupo, anatutaka. Tunaposema tunamwamini, tunamtegemea, basi tuweke imani yetu sahihi mbele za Mungu. Na wale wanaotuzunguka, kama ana shida ya aina yote ile, tumsaidie na kumuombea. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Tukiweza kusimama hapo, tunao ushindi na imani yetu imesimama sahihi mbele za uso wa Mungu. Jambo lingine ambalo tunaloliangalia hapa ni mtumishi wa Mungu Yohana anapo wafundisha Wakristo wa zamani umuhimu wa toba, tena toba ya kweli tokaye moyoni. Anaambia tubuni mkaamini, tubuni mkatengeneze maisha yenu. Na Yesu pia anafundisha katika Injili ile ya Mathayo, katika ile hotuba ya Yesu mlima, tunaona Yesu anafundisha hili jambo. Heri wenye imani, imani iliyo thabiti inayoweza kukuvuta karibu na uso wa Mungu, Imani ambayo haina namna ya kufanya usitesite. Imani ambayo inakuhakikishia kwamba hili jambo ambalo umeamini kwamba Mungu atalivusha, yamkini umesema mimi ninatamani mwaka huu ndio nimeshajenga nyumba yangu angalau vyumba viwili. Alafu unasema hapa hata sina mia, hivi itawezekana kweli? Hiyo inaita ni imani ya mashaka mashaka, kama ile ya Petro. Yesu alipomwambia Petro, njoo vuka juu ya bahari, akatembea mguu wa kwanza, mguu wa pili akaingiza shaka. Unakuwa na imani ya mashaka kama ile ya Petro. Watu wa Mungu, Mungu anatupenda. Mungu anatuimarisha katika imani. Anatutaka sisi ambao ni watoto wake tusitindikiwe imani, tusimame sahihi. Lakini ili tukisema tunampenda Mungu, tuanze kujitathmini sisi huku kwanza. Je, tunapendana? Je, tunasaidiana? Ndio imani ya kwenye matendo, imani ya kulisikia neno la Mungu, imani ya kumcha Mungu. Sio imani saa ya neno umelala. Mwangalie mwenzako aliyolala, muamshe. Maana saa ya kupiga pambio hapa alikuwa anaruka. Hey! Saa ya neno shetani akamwambia lala wewe. Lala, hamna haja ya kusikiliza chochote, lala. Havikuhusu kwanza hivyo. Anamwambia havikuhusu. Kwa hiyo na yeye analala. Lakini ukiona bado analala, kama una koti mfunike. Yamkini hakulala nyumbani mpendwa. We mfunike tu, alafu muombee, ndio unamsaidia. Huenda amani yake anaipata hapa kanisani. Nyumbani halali. Kama kuna wale wanayepiga nyumba za watu na makalio usiku, atalalaje? Biblia yenyewe hana. Akisikia amegonga mlango anaanza Ufunuo inasema kwa jina la Yesu. Ufunuo lini ikasema? Anaomba hajui aombe nini. Sasa kule analala saa zote ana mashaka. Ni nani kagusa? Popo kagusa tu mlango gang, kashaamka. Anamulika vyumba vyote. Hivi watoto ameenda kulala. Kimegusa kanini tena? Kashaamka tena. Sasa hana imani. Haamini kwamba Mungu anamlinda. Haamini. Wanasema tunatimiza wajibu. Ona wanadamu sasa wanasubiria kuungama Jumapili inayokuja, wakifarijiana kwa maneno hayo. Lakini siku zinapita, miaka inapita, nyakati zinapita. Wakati ni sasa wa kwamba wewe ni Mkristo, unalo jina lililo hai, unalo jina ambalo umepewa kwalo kusimama kama Mkristo, ambaye kila anayekuona aone ya kwamba yuko Mungu aletaye ushindi ndani ya maisha yako, ya kwamba yuko Mungu anayeleta baraka ndani ya watoto wako, ya kwamba yuko Mungu hata kile unachokifanya pale nyumbani ni kidogo, lakini kupitia hicho hicho kidogo yuko Mungu anayekuimarisha kutoka chini kwenda juu. Bwana asifiwe. Ni ugonjwa unakusumbua, mwambie Mungu yupo ataniponya. Na wewe ukifika ndio mpira, mwambie na mimi ninakuombea kwa imani yako ili Bwana aendelee kukuponya. Pokea kama kadri ambavyo imani yako inavyotaka. Si unamwambia yeye, lakini nafikiri hapa kuna kupona. Sasa wewe hujamsaidia. Hujamsaidia. Kwa hiyo Yakobo anasema imani yenye matendo, hiyo ndiyo imani. Kwani Ibrahim anasema imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo usiyoyaona. Nani alishaona kisogo chake hapa? Huwa unaangalia siku zote mbele, ile kwamba kikoje, mpaka ukatafute kioo ukiangalia huko nyuma kikoje. Ile ukiambia kieleze sasa kikoje, huwezi. Imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Kwa hiyo unaweka imani kwa lile jambo ambalo Mungu anataka kukuvusha. Na pale ambapo watesi wamesimama ili kukukatisha tamaa, pale ndipo unapotakiwa usimame umwambie Mungu, naomba udhibitishe hili ya kwamba wewe ndiye Mungu. Ya kwamba wewe ndiye Mungu. Ayubu alisimama, akapita kwenye changamoto, akapita kwenye mateso, akapita kwenye mahangaiko na maangamizi mengi, lakini imani yake haikutindika. Alisimama, hakuonyesha shaka mpaka mwisho alishinda na zaidi ya kushinda. Bwana asifiwe. Ibrahimu hakuonyesha shaka, alitulia mbele za uso wa Mungu, alitii kila sauti na kila agizo la Mungu. Kila alichoelekeza alifuata. Kila alichoelekeza alifuata. Na yamkini angelikuwa ni leo tungemwona amepungukiwa, lakini alitii sauti ya Mungu na mwishoni akashinda, akaitwa baba wa imani. Akaitwa baba wa imani, rafiki wa Mungu. Watu wa Mungu, duniani leo hatuna marafiki wa Mungu. Na mnaimba kwa tuimbe ile wimbo, Yesu ni rafiki ye, akaae mbinguni, oh, tuombea kwa Baba. Acha. Sasa mbona unazunguka kule na kule kama Yesu ni rafiki yako kutoka mbinguni na anakuombea? Hebu muulize mwenzako, kweli Yesu ni rafiki yako na anakuombea? Kama unatangatanga huku na kule, lakini unasema Yesu ni rafiki yetu, anakaa mbinguni, yeye anatuombea kwa Baba. Na anasema mtu hawezi kuja kwa mimi ila kwa njia ya Baba. Na ili uende kwa Mungu lazima upitie Yesu. Kwa jina la Yesu. Tutasema kwa jina la, yani ushaye kutumia jina lingine, kwa jina la Yakobo na kuja mbele zako, ushaye kutumia jina hilo? Kwa jina la Elia na kuja, ushaye kutumia hilo jina? Kwa nini liwe jina la Yesu? Manake Mungu anataka watu wenye moyo wa kuamini. Anataka watu ambao wako tayari kumwamini Mungu na kumsadiki Mungu, ya kwamba Mungu aweza kufanya mambo ya ajabu mahali popote pale panapowezekana na pasipowezekana. Maana yeye ndiye Mungu. Mahali ambapo wewe unaona pameshindikana kabisa, mahali ambapo unaona sasa yatosha, ndipo Mungu anapoinuka na kuleta ushindi mbele yako. Maadui wanakaa pembeni, Mungu anaenda kukupigania na kukushindia tangu sasa na hata milele. Bwana asifiwe. Mungu asifiwe. Imani yako umeiweka wapi, mtu wa Mungu? Ni pale kwenye familia. Ni baba. Kila akija hakianza ule wimbo Hoshana, yani kaisha. Watoto wanataka kwenda chini ya mvungu. Wewe una maji, napunguza hiyo roho ya ulevi kwa jina la Yesu, na wewe ukorofi. Napunguza, napunguza. Mlini maji akapunguza roho ya ukorofi. Chumvi, akikanyaga tu ulevi uishe, unaisha wapi? Tena shetani anakaa pembeni anasema, muone huyu naye mjinga kweli huyu. Wewe unakazana na vitu vya chumvi, maji, mafuta. Badala umuombee, mwambie Mungu leo amekuja, mchukue mweke, kesho mweke. Yamkini kila unapomwombea, ipo siku Bwana atakutana naye na atabadilika. Na akibadilika utamwona Mungu kutoka hewani mpaka hapa duniani. Mataifa wataliheshimu jina la Bwana, na kila atakaye kuona atajua yuko Mungu katika malango yako. Ni mtoto ameshindikana. Wengine ni kataduku, sijui kata nini. Wengine ni hawaelewi. Wengine wanahisi kuvaa vimini ndio fashion. Mwanangu, sio maisha, sio haya. Mwanangu, maisha sio haya. Mwanangu, sio hivi. Mama, utaniambia nini? Unaanza kumlaani. Soma kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 49 Mstari ule wa kwanza na kuendelea, utaona watoto wa Yakobo, Mungu akianza kumpa Yakobo namna ya kusema na watoto wake. Na Mungu anapomtumia Yakobo kusema na mtoto wake mzaliwa wa kwanza Ruben, anamwambia huu mzaliwa wangu wa kwanza, huu malimbuko, wewe huu mzaliwa wangu, huu nguvu zangu, lakini ukuu wako na uondoa. Kwa nini? Ulikinajisi kitanda changu. Leo katika malango yetu kuna mambo mengi tunayokosea. Yamkini katika nyumba zetu kuna mahali labda Mungu alikupa mtoto ukamleta madhabahuni ukambatiza, na watu tukakiri mahali hapa, Bwana Yesu mpokee mtoto huyu. Ukatoka ukaenda kijijini ukasema nimemleta mtoto, wakakubakiza wakakusaidia na mbuzi, tunampokea mtoto huyu na mbuzi. Alafu unategemea huyo mtoto aje awe mtoto bora baadaye, anakuwa na akili za kimbuzi mbuzi. Unaanza kushangaa nini kitendo hichi? Kumbe ukumbuki ulipotoka ulienda ukampeleka, wazee wakakwambia leta kile kitovu, wakapeleka mahali, wakatamka maneno, alafu kule unajifanya umetoa ufahamu, ukumbuki huko huko kumlazimisha Mungu alete uponyaji. Yaani hapo ndipo tunaposema Wakristo wengi wanajitoa ufahamu. Yaani kuna kitu amekikosea na anakielewa na anakitambua, ila kwa sababu hayuko tayari kwenda kukiondoa, anataka aje huku amlazimishe Mungu. Mungu tenda, Mungu tenda. Mungu anamwambia ukumbuki pale, katoe. Sasa naanzia wapi Mungu? Naanzia lakini Mungu utatenda, Mungu utatenda. Mungu, sauti nakwambia katoe. Mungu utatenda. Mungu acha hicho kiburi, kakitoe. Bwana asifiwe. Kakitoe haraka. Alafu ruhusu neema ya Mungu imuongoze huyu mtoto. Ruhusu neema ya Mungu imlinde huyu mtoto kadri anavyokuwa toka akiwa mdogo mpaka anapokuwa mtu mzima. Manake wewe baba unazo baraka zake, wewe mama unazo baraka. Si amri ya 4 inasema kwamba mnazo amri na baraka kwa ajili ya watoto, kwamba waheshimu baba na mama ili siku za maisha yao zipate kukua. Kwa maana yake kama imani ya baba akitamka neno kwa mtoto, maana yake inafika. Huyu mama akisema najuta huyu mtoto, maana yake lazima laana itembee na huyu mtoto. Kwa hiyo kama huyu mzazi anaweza akatamka tu maneno kwa imani na mtoto anampata. Huyu baba anasema tuone kama utafika, na afiki huyo mtoto. Je, si bora zaidi Mungu akatamka baraka juu ya huyo mtoto akafanikiwa, na zaidi ya kufanikiwa baraka za Mungu zikaenda pamoja naye? Bwana asifiwe. Mungu asifiwe. Tumwombe Mungu yeye atusaidie pale ambapo tumesimama katika imani isiyo thabiti, imani ya mashaka mashaka. Tumwombe Mungu atusaidie, tusimame imara, tumtegemee. Hasa katika somo hili kuna jambo la mwisho namalizia hapa. Walipokuwa wanazungumza maneno haya, na mashetani nao walisema wanamuogopa huyo Mungu na kutetemeka. Sasa unatakiwa ujiulize, wewe wakako umeunganisha kwenye miungu, kwenye mitambiko, kwenye chochote, umetamka na maneno, alafu kaambia shetani, Mungu anajua. Shetani anakuambia hata sisi huyo Mungu tunamjua, tena tunamuogopa na kutetemeka. Wewe umeogopa na kutetemeka, shetani anakuambia tunamuogopa na kufanyeje? Na kutetemeka. Bwana asifiwe. Sasa kama shetani anaweza akajibu maneno kama haya kwamba wao pia wanamuogopa Mungu na kutetemeka, maana yake kumbe naye anayo nguvu ya kuja kwako na kukupelekesha anavyotaka yeye usipokaa sawa na Mungu. Na yamkini ndiyo namna ambavyo anaweza akazuia maombi yetu asifike mbele za uso wa Mungu. Tunahangaika usiku na mchana tukitamani kumwona Mungu akigusa maisha yetu, tukitamani kumwona Mungu akibadilisha maisha yetu, lakini kumbe shetani alishatengeneza maajenti wake. Ukiingia madhabahuni kashaweka nanga, ukiingia ndani ya kanisa kashaweka nanga, ukienda nyumbani kashaweka nanga, ukiingia kwenye hichi akiangalia hamtaki kuelewa, anaweka roho ya uzinzi, anaweka Roho ya uzinzi, roho ya uzinzi. Mtumishi mwenyewe chali. Ukiwa kwa huyu chali, familia haieleweki. Akirudi huku anafanya hili, akirudi huku anafanya hili. Huku watu wanamuomba Mungu. Shetani analazimisha kuleta mambo yake. Kwamba anaamini kwamba yeye yupo Mungu na anaogopa na kutetemeka. Ila sisi tunamwamini yuko Mungu, ila hatuamini na kutetemeka. Lakini kama tungemwamini Mungu, kama kitabu kile cha Kutoka mlango ule wa 20 mstari ule wa 18 na kuendelea, watu walipoona hayo wakatetemeka, wakakaa mbali, wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutakusikia. Asije akasema nasi huyo Mungu sisi, maana tutakufa. Kama tungelikuwa na imani kama hiyo ya kutetemeka na kuogopa, hata kanisa la Mungu lingeenda mbinguni. Lakini kwa sababu Mungu tunamwabudu kwa mazoea, wala hatuoni hofu wala mashaka, na ndiyo maana hata Mungu anakaa anatutazama. Lakini kama tunamtaka Mungu hawe baraka ndani ya maisha yetu, lazima jambo la kwanza tuende kwenye toba ya kweli, na toba hiyo ianze ndani ya moyo wako. Maana yake uungame dhambi zako, uache matendo machafu, uishi kulingana na Mungu anavyotaka. Sio hilo tu, lakini uishi kulingana na kanuni za Mungu, uishi kama Mungu anavyotaka. Kama Mungu amekupa uishi katika upendo, kwanza umpende Mungu. Ukishampenda Mungu, geuka mwangalie jirani yako. Jirani yako ni nani? Anza na mke wako, anza na mume wako, anza na watoto wako. Hao ndio majirani wa kwanza, na wale wote wanaishi katika nyumba yako. Ukitoka hapo, nenda kwa jirani wa pili, tafuta namna ya kukaa pamoja, maana hilo ndilo pendo la Mungu. Anatutaka tuishi katika umoja, imani na upendo. Lakini pale tunapokosea, lazima tutambue na turudi magotini pa Bwana kwa toba. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie na Mungu atutie nguvu. Mungu atuwezeshe. Mungu atupe kusema kweli. Mkristo umeitwa kusema kweli. Mkristo umeitwa kukemea dhambi. Mkristo umeitwa na Mungu kwa jina lako kuhakikisha kila namna ya anasa ya dunia hii unaikemea, alafu unamwakilisha Mungu mbinguni katika malango yako. Unamwakilisha Mungu katika biashara yako. Unamwakilisha Mungu katika kila jambo unalolifanya. Hata tembea yako tu ionyeshe uko na Mungu. Kama Petro alipokuwa anatembea akaambiwa, huyu si mmoja wapo. Maanake hata tembea yake ilifanana na huyu, ni anafanana na huyu jamaa tuliomkamata. Akasema aka sio mimi. Sasa hebu jiulize, matendo yako, mwenendo wako kwenye jamii unayoishi, watu wanakuona kama Mkristo au wanakuonaje? Wewe ni kijana wa kike na wa kiume, ujana wako unaishi kwa namna gani? Je, imani yako katika Kristo ipo? Unailinda imani? Je, una mashaka? Je, uyumbishi na dunia hii? Jitafakari. Tafakari mwenendo wako. Tafakari kuishi kwako. Usiishi mbele za Mungu kwa mazoea. Ishi kwa unyenyekevu. Ishi katika toba. Wewe ni mama, ishi katika toba na unyenyekevu. Wewe ni baba, wewe ni kichwa cha Kristo. Ishi katika hali ya toba na unyenyekevu. Wewe ni mtu yeyote ndani ya kanisa, jua sisi sote ni watoto wa Mungu, na Mungu siku zote anatualika tuje kwake kwa njia ya imani ya kuliamini neno lake na kulitegemea neno lake, na baada hayo yote tukaurithi ufalme wa mbinguni. Mungu mwenye nguvu na baraka na alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen.